Ni kulingana na mahali tulipofika. Kwa hiyo leo tuna damu ya msamaha wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu ni kweli kabisa Mungu ametusamehe bure kulingana na Yeremia 50:20 na Ibrania 8:12, ila inatakiwa ipite damu inayosafisha uovu ambao ulikuwa bado unaonekana na takataka ambazo zilikuwa bado zinaonekana na damu za aina mbalimbali ambazo zilikuwa ziko kila mahali. Kila mahali ambapo palikuwa na madangulo lazima tupitishe damu ya nini? Ya msamaha. Mahali ambapo kulikuwa na kasino lazima tupitishe damu ya nini? Ya msamaha. Mahali ambapo kulikuwa na machinjio ya watu lazima tupitishe damu ya nini? Ya msamaha. Ili ile damu ya watu waliokuwa pale ikiwa bado inadai, basi Mungu akipita aone damu ya msamaha wa kwake yeye mwenyewe. Sawa eh? Tulikuwa hatujawahi kusimamisha damu ya msamaha. Ilikuwepo tu damu ya nani? Ya Mungu. Lakini inatakiwa iwe ya nini sasa? Ya kusamehe bure. Kwa sababu katika Ibrania 8:12 anasema hatakumbuka dhambi zetu na uovu wetu tena. Sasa kinachotakiwa kifute ni nini? Ni damu yake. Lakini inaitwa damu ya nini? Ya msamaha. Mimi naamini nimeelewa. Damu ya nini jamani? Ya msamaha, inayofuta kila aina ya uovu, kila aina ya dhambi, kila aina ya uasi. Na kila mahali ambapo kulikuwa na vita, vita ikimalizika huwa kunakuwepo na chuki au kumbukumbu ya mambo mabaya. Kwa hiyo kinachotakiwa kimalize chuki na kumbukumbu mbaya ni damu ya nini? Ya msamaha. Mimi naamini unanielewa. Ndio. Vita inakwisha, bunduki zitawekwa pembeni, bastola zitawekwa pembeni, ila inabidi pite damu ya nini? Ya msamaha, kuzizima kabisa, zisifanye kazi tena. Umenipata mpaka hapo? Ukienda katika Mathayo 26, 26 mpaka 28, kuna neno liko pale ambalo sasa naomba nizungumze na waandaaji. Ngoja niwasomee msikie sasa kwamba kwa nini tunahama. 26, 26 anasemaje? Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akaibariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la nini? Kwa hiyo sasa kinachoondoa dhambi sasa hivi ni damu ya nani? Ambayo ni ya nini? Ya msamaha. Sababu hii ilichukuliwa na nani? Na Warumi. Yaani lazima tuseme kweli. Waliomchoma ubavuni ndio walifanyaje? Ndio walichukua. Waliomuua ndio walioichukua. Kwa hiyo kinachoweza kikaondoa dhambi sasa hivi zikafutika kabisa ni damu ya Mungu Baba, inaitwa damu ya msamaha wa dhambi, uovu na nini na uasi. Kwa sababu damu ya Yesu ilikuwa inasamehe dhambi, lakini ilikuwa haiwezi kuondoa uovu na nini na uasi. Maana tunasoma katika Ibrania, nirudi pale 8:12, kwamba dhambi, uovu unakaa kwenye nafsi, na juzi juzi tu ndio tumepata wokovu wa nini? Wa nafsi. Kwa hiyo inabidi sasa tupitishe damu ya msamaha wa Mungu iondoe kabisa alama ya nini? Ya uovu, iondoe alama ya mizimu, iondoe alama ya akiba mbaya ndani ya moyo, kumbukumbu mbaya za mambo ambayo uliowahi kutendewa. Unanipata mpaka hapo? Haya, usome pale aliposema nyweni kwa ajili ya ukumbusho wangu. Bado tunakumbuka sasa? Sasa mnasemaje mnaotuandalia? Itakuwa ya nini?
Kwa sababu ya nini? Ya kumbukumbu. Sawa, na inabidi siku hiyo wavae mavazi meusi. Sasa sisi hatuwezi kurudi kuvaa mavazi meusi. Shika neno, umepewa neema kubwa ya kutisha. Kwa hiyo basi, umenielewa? Nataka uje sasa usimamishe damu ya msamaha wa Mungu Baba iende kila mahali, iende kwenye ukoo wako, kwenye kabila yako, ifute kabisa kumbukumbu ya mizimu na maagano yote yaliyokuwa bado yapo, ambayo leo yanafutika moja kwa moja. Mungu akufungue macho uone kitakachotendeka rohoni, kwamba hutakuta hata nzi moja anaruka mahali, kwa sababu mnuko wote leo unaondoka moja kwa moja. Nataka kumshukuru Mungu kwa kushirikisha jambo hili. Sawa. Tukishamaliza hii mistari kusimamisha hiyo damu, sasa jambo hili leo linasimama. Zakaria 2:10, Walawi 26:12, Wakorinto wa pili 6:16 mpaka 18. Sawa. Maanake Mungu sasa ataishi katikati yetu bila shida ya aina yoyote. Mungu Baba kuishi katikati ya watu bila tatizo. Hata yale mafaili ya mashtaka yote yanakwenda kufutwa na hii damu. Maana aliyekuwa anashtakiwa namba moja ni nani? Ni Mungu Baba. Kila majira yeye ndiye anashtakiwa kwamba aendee ukauke. Kwa hiyo tukishasimamisha hii damu sasa, hapa anaishi katikati ya watu bila shida ya aina yoyote. Si umeielewa ibada? Umeshaielewa. Umeshaielewa. Haya, mshukuru Mungu kwa kuwa amekushirikisha mambo haya. Baba, tunakupenda, uzuri wako ni wa ajabu, unastahili kuabudiwa. Hakuna Mungu mzuri na mwaminifu kama wewe. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia. Ni Bwana unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya wema wako, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu, unastahili kuabudiwa ni Bwana. Matendo yako ni makuu, baraka zako ni kuu. Asante kwa kuwa Mungu wa rehema umekuja juu ya nchi na sasa umetuletea damu yako ya msamaha inayoonekana kila mahali Baba, ikisafisha, ikitakasa kila sekta, ikitakasa kila nafsi, ikitakasa kila kinachoonekana na kisichoonekana. Baba, tunakupenda, uzuri wako ni wa ajabu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakushangilia asubuhi ya leo kwa ajili ya damu hii ambayo unaisimamisha kwa damu yako. Imekuwa kubwa kubwa hii. Haya, sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya kibali ambacho, naomba nifafanue kitu kimoja ambacho naona wengi kikiwapa shida. Profesa, kwa ufahamu wako, ukimtuma huyu kijana na hiyo kompyuta yako ukamwambia mpelekee upendeleo, hivyo wisdom, ukipeleka hii kompyuta ya profesa kwa upendeleo, utasema umempa wewe au utamwambia profesa ndiye anayekupa hii? Si utasema hivyo eh? Utasema hivyo? Hebu mpe mic tusikie.
Tasema profesa ndo amempa,
Kwa nini?
kwa sababu profesa kaniagiza mimi nimpatie upendeleo, haijatoka kwangu.
Okay. Sasa nachotaka kusema ni kwamba unaposhukuru kwa nafsi ya Mungu Baba, sawa, ina maana ni Mungu Baba anafanyaje? Anashukuru, ingawaje sauti tunaisikia ni ya kwako. Jamani, sawa sio sawa? Maana kuhani mmoja nilimpa zawadi, Vitabu hivi ya taji yake hapo, akampelekea mkurugenzi mmoja, akamwambia naomba upokee kutoka kwa mpaka mafuta, lakini alikuwa ni yeye, ila akasema pokea kutoka kwa yule mkurugenzi. Akanipigia simu saa hiyo hiyo, nashukuru kwa zawadi ambayo umenipa, lakini sikuwa huko, nilikuwa wapi? Mnanielewa jamani? Kwa sababu kuna vitu mnapinga lakini bila sababu yoyote ya kupinga. Mimi naamini mnafanya makusudi, lakini sio kwamba hamjui kabisa. Kwa sababu mimi naona mna ufahamu mkubwa tu, ila tu sijui kwa nini mnaamua kunitabisha bila sababu. Sasa tunaendelea. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa kuwa uko juu ya nchi kwa ajili yangu. Nalibariki jina lako kwa kuwa umeacha mahali pako uje juu ya nchi kwa ajili ya kunitakasa mimi, kwa ajili ya kugeuza uteka wangu. Nalibariki jina lako kwa kuwa asubuhi ya leo wewe mwenyewe unasimamisha damu ya msamaha wako ambao uko kila mahali. Nakubali sasa kuonekana kwa nafsi yako kama vile ambavyo Sulemani katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 ule mstari wa 11 aliomba kwa nafsi yako ukampa kila kitu ambacho alikuwa anahitaji. Nalibariki jina lako. Nifafanue tena. Sulemani kilichosababisha apewe utajiri kuliko yeyote ambaye hajawahi kuwepo, na akaambiwa baada yako hatainuka yeyote, ni kwa kuwa aliomba kwa nafsi ya nani? Ya Mungu Baba. Unakubali leo kushukuru kwa nafsi ya Mungu Baba? Sema Mungu Baba, kuanzia sasa hivi nakubali kushukuru kwa nafsi.